18 mstari wa 5, 6 na 7. Ujumbe wetu utatoka hapo na inaongelea juu ya ushujaa. Iliyokuwa upande wa Daudi pamoja na mashujaa wengine. Mungu angali upande wetu wakati ambapo tutamuita, tukimlilia, tukimwamini, tukimtumainia, tukimngoja, hataweza kutuacha. Maana hakuacha mashujaa wa kwanza walioweza kusimama na neno lake. Tunaona Mungu aliwashindania. Ndio kuna yale ambayo yametujilia, na kila siku mwanadamu kuna mapito. Kila mmoja vile tumekaa hivi, kuna lake limemjilia, na kama halijafika liko njiani laja. Maana duniani kuna machungu, kuna mazito mengi. Biblia imetusimamisha siku zote, zoea kukumbuka Mungu yu upande wangu. Kwa nini Daudi akajisifia akasema, katika shida yangu nalimulilia Bwana, Bwana akaniitikia, akaniweka panapo nafasi. Na akasema nahisi Mungu yu kwa upande wangu. Na akaringa akisema, mwanadamu atanitenda nini?
Amen.
Ati nitawaona walionichukia wameshindwa. Kuna kuchukiwa, kuna kuzuiliwa, kuna kudharauliwa, kuna kukataliwa, kuna kuachwa, kuna kufukuzwa, kuna kusingisiwa. Lakini haya yote vile neno linatuelekeza inatokana tu na wanadamu. Na kumbe haya yote wanayaleta kwetu, lakini hawana ya kututenda.
Amen.
Ndiposa Yusufu alijisifia ndugu zao na akisema, yale yote mlionitendea ninyi mlikuwa tu wanadamu.
Amen.
Lakini Mungu ambaye alikuwa kwa upande wangu ndiye aliniwezesha katika mapito haya yote, mkanipata nikiwa jinsi nilivyo.
Amen.
Wapendwa, huenda kuna yale ambayo yako mbele zako umeyaona kwa macho, mengine wamekuahidi, mengine wamejikusanya, mengine wamepanga. Ukisikia usiogope.
Amen.
Nyumba yako itachekeliwa na kuaibishwa. Msalaba inatakana wale mashujaa. Kwa hivyo nakutia moyo uendelee kuwa shujaa. Vile tulivyo hayakosi na hayatakosa kuja, lakini tuwe mashujaa kwa sababu aliye ndani mwetu ni shujaa.
Amen.
Shujaa huinuliwa na Bwana. Shujaa haogopi adui. Shujaa hutembea na neno la Mungu siku zote. Maana kazi ya mwanadamu mara ya kwanza huwa anasema huwezi wewe ambao umesimama. Mara nyingi wengi wao wanaanza tu polepole, anasema mimi nimesimama UMCA. Na ni zile za kumkuza mtu na kumsimamisha. Shujaa si ile wa kunyamaza. Ana neno la hekima na linalomtoka jamani halikufi, linaendelea na linakuwa. Kumbuka Daudi aliambia Sauli nini? Alisuiliwa na baadaye Sauli akamuita. Hakuogopa kuelezea mfalme. Na ndivyo maana nimesema shujaa hautakani kuogopa. Shujaa una focus. Shujaa unatetea wengine. Daudi alitetea wenzake. Daudi akatetea Israeli. Kwa sababu ya ushujaa wako kanisa lipone. Tukipata shujaa katika mji, mji watakula na kunywa. Watainuliwa na wawe matajiri na waitwe majina mapya. Kwa hivyo usiogopa ogope. Shujaa ufocus lile ambalo Mungu amenena. Daudi alitembea na lile Mungu amenena. Na pia huangalia yale Mungu amewahi kumtenda. Usisahau testimony. Yeye aliambia Sauli, niko na hakika. Shujaa ana hakika na kile anafanya. Ana walio na roho ya sita sita, Bwana hana furaha na wao.
Ibisha. Usipoonyesha msimamo tunarudi nyuma, utatuangusha kwa shimo. Kwa hivyo kwa kila nafasi onyesha msimamo. Naonyesha kuna nguvu. Si ni kwamba udhaifu itakosa kuwa ndani mwako, na hata ikiwa imekuja usiwe unatangazia wengine sioni nikifaulu. Niliwaambia siku ingine siwezi mama hapa niseme wana wa Mungu vile mnaniona Jumapili hii nina maana kukiwa hapa na mgonjwa amekuja, bishop amwekee mkono na yeye akanalia homa, ni kama hawezi, jamani, atavunjika moyo, anaona hii yangu mzito hataweza. Kwa hivyo onyesha courage, na ukiwa na courage jamani, Bwana hukuponya tu, Bwana huondoa tu. Saa zingine mambo yanapokuja, kumbusha, kumbuka lile ambalo alikutenda lilo kubwa, mengine kanyaka pita. Unaongea ya nini? Daudi alielezea hivi, Sauli mfalme wangu, bwana wangu, sijaogopa maana Mungu aliyenisaidia. Siku moja nilipambana na simba na tubu alikuja mbele zangu. Wakati alitaka kurarua kondoo wa baba yangu, Bwana alitia nguvu, nikaua simba, nikaua na tubu. Kwa hivyo nina imani. Ambia jirani, nina imani, nina imani. Mungu huyo aliyenisaidia nikaua simba na tubu, na nilikuwa peke yangu. Bwana akaja na jeshi kubwa. Mfilisti huyu ni nani? Goliathi huyu ni nini? Yeye ni mwanadamu tu, yeye si Mungu. Akili yake ni mwanadamu, nguvu zake ni mwanadamu, lakini nguvu nilizo nazo ni zaidi ya hizo nguvu. Sauli akamwangalia na akasema, kweli kama kijana kadogo haliwahi rarua simba, na nijuavyo simba na makucha yake na kikanja chake, huyu angalimaliza. Kwa hivyo akasema, wacha tukuachilie, maana Sauli alimjua Mungu huyu ni nani. Wengine huanguka na kupotoka, lakini wanajua Mungu ni nani. Kwa hivyo akajua Daudi, na pia akasema, mimi ni anointed one, mimi ni yule nimeanointiwa. Ni vizuri ujielewe katika kiroho, wewe standard yako ni ipi? Ukishajielewa, nimeambia mama mwingine, we mama, unaongea na mtu ambaye si standard yako. Hii vitu yenye unaniletea si standard yangu. Kwa hivyo kama wewe ni wa hiyo standard, ebu tafuta standard yako. Yaani sio standard ya utajiri, lakini masuala ingine ya upuzi na utoto usinilete. Mimi si kukiwa na vitu ambavyo vimetisha jamii, vimetisha kijiji, vimetisha hata na wale wameokoka. Jamani, kumbuka lile Bwana amewahi kukutendea pasu. Goliati huyu ataanguka tu. Zakayo hakutaka kuona umati, lakini alijua leo nataka nimuone kwa karibu. Unamuonea kwa karibu. Akajaribu mbinu zote, anataka amuone. Kama si chini kutembea, nitapanda juu ya mti. Jamani, shujaa, ili ushujaa na Mungu awe upande wako, ni mtu ambaye una bidii. Ukimtafuta kwa bidii utamuona. Wale ambao humuona Bwana ni wale wamtafutao kwa bidii. Ilikuwa mahali, ilikuwa ni matanga, wanataka kumpika kumbe wacha niwaambie wapendwa, mahubiri ingine tunanena tukilia. Haya huenda yako upande wako, kuna kona ile wamekuona wewe hufai. Yesu anakuhitaji. Yesu hupita ndani mwa watu ambao ni watumishi. Wewe usiwe mtumishi badia, usiwe mtumishi huelewi mapenzi ya Mungu. Usichanganye mwili na roho. Kukunywa chai, na niwaambie, ali revive upendo katika ndoa yetu, na tumekaza. Roho alimwambia hawa ni watu wamekaza. Si msimubalumana Balilala maandazi makabana. Unaona huyo si roho. Kukiwa na mahali wewe huwa unahisi umedharauliwa mpaka wewe walikusahau, ni kama mtu mwenye ulikufa wakasika. Ndoa yako uliisika miaka. Nena neno moja kwa ushujaa. Mkerezi alisema, Bwana kuna nini mimi na wewe? Ni mapepo ilikuwa inanena ndani, Bwana akaikemea. Hivi leo mapepo ambayo yamekufanya uishi maisha ya makuburi na ikemewe na ivunjwe katika jina la Yesu. Waliokuwa wamekudharau na kucheka na ishindwe. Nikwambie kuna mwanaume, wacha hii nikusie. Bwana Mungu atusaidie. Haleluya. Unaona ushujaa vile inasaidia. Ushujaa wa Mungu unakupitisha mahali mama hautachezewa, kijana hautachezewa. Waoga hawaamuangi vitu vizuri. Walio na fedha huamua mambo vibaya. Walio na fedha huchezewa. Hata kama wewe mama ni mjane, wewe si wa kuchezewa. Usizoee kulia tu shinda bila mnanioni mimi ni mjane. Usijitangazake. Biblia inasema una mwanaume wa wanaume. Hamukuelewa Adamu John aende. Mimi nina shida. Shida gani? Kuwa na courage. Unafungua mlango wa kucheze. Weekend to ndina jijinda. Amumbe na mrenyo amumbe zakaya mezo mlekwa bala kwichi. Kuna ruhusa waweza kuenda, lakini kwa mpangilio malobe ho mundu wa kamake sikutuma hato waba. Kivipi sasa? Hali hata ameenda sasa, hata wacha tu boy, shamba boy arudi. Kivipi sasa? Huyu mama ana hekima kweli? Kama akili yako ina, kama ambia mwili nyamaza. Manage boma. Yaani hii courage inakutia courage. Gain courage, pokea hii courage. Manage boma. Shika mji. Tembea kwa boma na ujasiri. Lomalomane kamani. Simama mbele ya watoto waambie seni sepa palu ni mayulio. Msicheze kwa boma litangu. Ati sasa mama ujue baba ametoka sasa mimi niko. Omwana oba wewe nyalo kuba msije. Ati sasa baba aliondoka sasa mimi ndiye kijana mkubwa niko. Mama ndiye yako. Kuwa na courage. Nyorosha mambo kwa boma. Mtoto anasemaje alimimi ndiye niko? Wewe huko kwako. Joseph huko kwako. Nani anakuambia ati baba anatoka wewe huko? Kivipi? Uko na ni kwako. Na wewe ni mtoto kwako. Mimi mama ndiye niko. Na wewe nyakupimile kuli meya wipanga kukula imala nabo nakono ungosya. Na wala baba kona bukesi. Kali wenya kukula pikipiki seo kupimila. Sio Shadraka na Abednego alikuwa na ushujaa. Na Yoshua, neno ushujaa pia imetajwa. Shujaa. Na hata katika taifa kuna mashujaa. Na hata kanisani kuna mashujaa. Wewe ukiona Paulo ni shujaa ama hapana? Na wewe ni shujaa. Natamani niandikwe kwa kitabu cha mashujaa. Na miaka unawija mwise mwanamke unajipanga mwana. Yeye ni situkalesi ndani ya Yesu. Wakati mambo ni tafu ndani ya Yesu ni msalaba ionekana. Haangaliangi miandu, haangaliangi mamilioni yenye umetoa na mamili. Ukweli paki ukweli. Shujaa haogopi kunena mambo ikiwa wrong. Maana shujaa akiogopa kukurekebisha. Shujaa haogopi. Mahali wengine wamesema nilikuwa tuna point mzuri ningesaidia huyu mheshimiwa, lakini nikaogopa kwa sababu yeye ana kitambi. Kaogopa kwa sababu yeye ni mheshimiwa. Alihaja kufua. Ewe imasa focus, gain courage hiyo, mwambie ukweli. Mikaya si alisema ukweli. Alitandikwa kofi lakini mwisho huyo na kiburi chake. Mikaya Kare jama ba. Hata kama atapuuza aone cheo chake, lakini mwisho atarudi akijua huyu aliniambia neno hili na la kweli. Shujaa hakimbii, yeye husimama wakati mambo ni tafu. Wewe ukiwa shujaa, wainuka hapa waseme tumechunguza Nazareti, kumbe si ya Mungu, na kila mmoja aseme yes, yes, yes. Shujaa mmoja atasema ni nini inaonyesha ni Yesu? Kaeni kwanza niwaulize swali. Atatokezea shujaa mmoja. Wote mmepanga kukimbia. Hebu leta kithibitisho ni nini inaonyesha umehakikisha ni Yesu. Na wewe nilisikia. Wachana na mambo ya kusikia. Wacha kuchukia mwenzako kwa sababu ulisikia. Wacha kuvunja ndoa yako kwa sababu ulisikia. Wacha kudharau mwenzako kwa sababu ulisikia. Uliona na ni ukweli. Na kama ni ukweli ndani ya neno tunasameheana. Alitutetea hadi mwisho na akasema yote yamekwisha. Kwa hivyo sisi tunateteana through msalaba, imekwisha. Leo huyu amekafirika, lakini haitaendelea, itakwisha. Usimwangushe mwenzako, defend mwenzako, tetea mwenzako. Hata kama mmetoka ibada, mlitoka saa 10 na yeye msa kupigia simu amechelewa kufika nyumbani, bololi tamaa mulayi. Ngakhubolele nolisala nolile khwesendakho balebe khakenja ukharafuata papa nani. Hata nikipata we umefanya kasana, mwambia huyu mama ni mzuri, ameokoka, Yesu ni Bwana ndezele khulani ayayaya kamba chiso ni kamba chiso omulosi nomulayi mukanisa omulayi kempa luno bamusubila bali nateresile khosa nolwongene balebe usatalie nelita. Mungu akiwa upande wetu atatutenda mema. Kwa hivyo tumeona uzuri wa mashujaa. Shujaa wana hekima, shujaa wana maarifa, shujaa huficha siri, shujaa wana msimamo, shujaa jamani hufunguliwa, shujaa hurejeshwa, shujaa hutajirika. Mashujaa wanatajirika, mashujaa wana jina mzuri, wana jina njema. Mashujaa hawaharibungi jina alafu wajenge mwili, mwili unayeyuka. Mashujaa wanaacha mwili haribike, lakini jina la Yesu lijengwe.
Amen.
Wachana na wale wanasema haribu heshima na ujenge mwili. Jamani, haribu mwili na ujenge roho. Maana mwili huu ni wa kuchakaa. Na nimegundua wapendwa, uchafu hujaumbika. Vile uko hivi na meno 32. Hatujui kesho utamaliza na 6. Maana wewe habonango meno karanoli. Hey, kiboko wewe hujui. Hujui? Leo uko juu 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 wanakupigia saluti. Hatujui utamaliza bila basikeli. Nyenyekea tu mikononi mwa Mungu. Mashujaa utakuelewa hali. Uelewa hali zote. Unaweza kumuonea juu, umuonee katikati na umuonee chini. Uliye shujaa hawakuelewi, wasikupigie hesabu na wakuelewe na kaanga hapo unafanana hivi. Yaani wewe kumanya wasikuelewe. Sifa zile zinasifika mema umetenda zimwendee nani? Mungu. Wewe upaki mwanadamu. Na neema hiyo iendelee kuwa juu yako nyingi. Maana wengi wanaposifika hujibeba. Na wakati unajibeba haufiki mbali. Na kama utabaki kunyenyekea, neema ya Bwana itakuwa juu yako nyingi. Na palipo na neema vitu hufanyika tu. Palipo na neema mambo hubadilika kila kunapokuja. Palipo na neema hamuna chasho, hamuna kung'ang'ana. Wapendwa, hamuna kuombaomba na hongo, vitu vinakutafuta. Kwa hivyo umeona uzuri wa ushujaa. Uwe tuna ushujaa mwingi, maana Mungu yu kwa upande wako.